Akizungumza katika kanisa la Pefa, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa kutawazwa kwa Askofu Samuel Karimi, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali imesikiza matakwa ya vijana wa Gen-Z na ipo mbioni kutekeleza mambo hayo. Aidha, ametoa wito kwa Gen-Z kutokubali wahalifu kuingilia kati na kuharibu maandamano yaliyokuwa ya amani.
My sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka, wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent.
Naibu Rais aidha amewahimiza viongozi kuwasikiza wananchi kuhusu matakwa yao na kuwashughulikia kulingana na kile wanachokitaka.
Viongozi mkae karibu na wananchi. Wewe kama hapana iko pahali wananchi wako, wewe uko wapi? Si wewe ni mtu ya kuandikwa? Matajiri ya kuandika wewe si ni hao wananchi? Nataka kuambia viongozi wetu mkae karibu na wananchi na muwasikize na muheshimu maono yao. Mkisikia wakisema hii barabara hapana, wachana naye.
Kwa upande wake, seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa akizungumzia swala la kuteuliwa kwa mawaziri wapya, amesema kuwa wakati wa kupigwa msasa kwa mawaziri ni sharti kwanza Wakenya wasikizwe.
Jukumu ya wabunge wakipitisha yeyote yule waziri wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, msitake tuende maneno ya reject finance bill. Msiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo mna reject. Si ndio? Wakisema waziri huyo reject, wewe una reject na tunasonga mbele.
Katika suala la kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu, Gachagua ameshikilia kuwa hamna atakayesimamisha vita hivyo.
President and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya lazima iendelee, ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao.